Yes. Tunakutana tena katika chaneli yako pendwa, channel ya Mod Tz. Hii ni channel ambayo inakupa mambo mbalimbali ya kimichezo hapa Tanzania, especially mpira wa miguu. Kama kawaida, kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Side Boy. Karibu sana Side Boy.
Ambie.
Inakuwa poa sana.
Nakuwa vipi?
Barida, barida, barida.
Barafu.
Leo tunakuja kuangalia bana Azam.
Sport Club matajiri hao.
Matajiri hapo, wachamanzi hapo.
Chamazini.
Azam bana walienda ugenini bana.
Walitafuta.
Wakacheza na inaitwa Fasil Kenema ya Ethiopia.
Naona bwana.
Walipoteza mechi hiyo, wampigwa goli moja, lakini uzuri wa mashindano haya kuna home and away.
Wakala ile.
Yani ugenini na nyumbani.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hapo nafasi bado anayo Azam. Goli moja sio tatizo sana yani.
Watafanya nini?
Hapa bana kusema nani mashabiki Azam, unajua hawana mashabiki wengi kusema kweli. Tusema labda wajaze uwanja sijui nini. Azam kusema kweli sio ni timu ambayo haina mashabiki wengi. Hapa cha kufanya ni wachezaji kujituma.
Ndio.
Watumie vizuri uwanja nyumbani. Wajitume. Jamaa wale wa jamaa wana kauli mbiu bana ya kujaza uwanja bana. Si ulishuhudia ile mechi?
Kweli. Nasikia wameingia bure mara hivi na hivi.
Hata kama bure, lakini ile kujaza tu uwanja yani. Ni wanahamasisha yani timu yao yani.
Imekaa safi.
Na nimesikia wanaweza wakaja tena hapa Tanzania yani kwa wingi.
Wanaweza kaja. Ethiopia sio mbali.
Sio mbali.
Bwana Azam wachukue tahadhari, wamefungwa bao 1-0, waje hapa nyumbani wafanye mambo.
Wachukue tahadhari kubwa sana. Tufanye mambo yani, tuwakilishe hizi timu zetu nne, tuwakilishe vizuri bana.
Hapa nyumbani mtu asitoke mtu, asitoke mtu.
Asitoke mtu hapa nyumbani.
Unaona bwana? Azam Sport Club, matajiri wa Azam Football Club.
Mimi nawapa nafasi, wanaweza wakapita bana.
Wanataka kapita, wakiweka nguvu.
Yeah. Nguvu yani, wachezaji waweke nguvu.
Nguvu. Yani iwe nguvu kama ya mamba kwenye maji. Unaona bwana?
Yes.
Side Boy Bakivoko hapa.
Na Modizo hapa.
Tunasemaje?
Bye bye.